Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.
Habari za wakati huu mashabiki wa soka na mashabiki wa Manchester United, karibu sana kwenye chaneli yetu tena kwa mara nyingine tena, tupeane updates mbalimbali kuhusu klabu yetu pendwa ya Manchester United. Na leo habari kubwa ni kwamba rasmi sasa, wanazungu wanasema the wait is over. Sasa ni rasmi, ni official, klabu ya Manchester United imemtangaza rasmi leo bwana Ruben Amorim, kijana mwenye miaka 39 kutoka nchini Ureno, kama kocha mpya ambaye atakuja kuchukua mikoba ambaye ameacha Mholanzi bwana Erik ten Hag. Kwa hiyo hii ni habari kubwa leo, na nimeona kwamba nakuja hapa angalau tuipitie kidogo, tupeane updates kidogo kuhusu habari hiyo na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanahusiana na klabu yetu ya Manchester United. Basi karibu sana, ikiwa umefika hapa kwa mara ya kwanza, basi hapa ni mahali sahihi ambapo unapaswa kuwepo kila siku, kwa sababu tunakupa habari nyingi ambazo zinahusu klabu yetu, tunachambua, tunazungumzia pia maoni yako na pia tunajibu maswali mbalimbali ambayo miongoni mwetu tunapenda kufahamu mambo kadha wa kadha kuhusu klabu yetu. Na ikiwa hujasubscribe, basi nakukumbusha kwamba hebu bonyeza kitufe hapo chini, hakikisha una subscribe hapo, lakini pia unaweza kutuachia maoni yako, kulike video zetu, lakini pia katika mitandao mingine ya kijamii kama kule X, TikTok na Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la United_TZA. Unaweza kutufuata huko na tutafurahi sana kupokea maoni yako. Basi moja kwa moja tuongelee kidogo kuhusu habari hii mpya, ambapo leo rasmi sasa klabu ya Manchester United imemtangaza bwana Ruben Amorim, kijana mwenye miaka 39 kutoka klabu ya Sporting CP, kama kocha mpya ambaye atakuja kuchukua nafasi iliyobaki wazi iliyoachwa na Erik ten Hag, ambapo atakuja kuwa kocha mkuu wa Manchester United. Bwana Ruben Amorim atapewa mkataba wa miaka 3 ambao utakuwa na kipengele cha kuongeza mwaka mmoja. Kwa hivyo mkataba utaenda hadi mwaka 2027 ukiwa na kipengele cha nyongeza ya mwaka mmoja kutokana na hali ambavyo itakuwa, lakini pia kutegemea na performance yake na vipi na jinsi ambavyo hali itaendelea klabuni hapo. Kwa hiyo wamekubaliana na Sporting Lisbon, kila kitu kiko tayari. Kinachosubiriwa sasa ni visa pia na vibali vya kufanya kazi nchini England kwa bwana Ruben Amorim, ambavyo vikikamilika anaweza kuanza kazi. Lakini kulingana na taarifa ambayo imetolewa leo, klabu imesema kwamba ataanza kazi rasmi tarehe 11 Jumatatu ya Novemba, yani mwezi huu tarehe 11. Hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kwamba Ruud van Nistelrooy ataendelea kuwa kocha wa muda mpaka hapo ambapo bwana Ruben Amorim atachukua hatamu ya kuongoza klabu hii. Sasa inamaanisha wazi kwamba Ruud van Nistelrooy alisimamia mechi iliyopita dhidi ya Leicester City ambapo Manchester United walishinda kwa goli 5-2 na kufuzu au tiketi ya kwenda robo finali ya Carabao Cup, yani kombe hilo la ligi. Lakini bado atakuwa na kibarua kizito katika mechi ambazo zinafuata kabla ya Mreno huyu kuchukua nafasi yake, ikimaanisha kwamba bwana Van Nistelrooy atasimamia mechi kubwa Jumapili hii ambapo itakuwa ni dhidi ya vijana wa darajani Stamford Bridge, Chelsea, na pia baada ya hapo kuna mechi dhidi ya PAOK ambapo itakuwa ni mechi ya Europa League, lakini pia itakuwa mechi ya 4 ya Europa League, na baada ya hapo pia kutakuwa na mechi nyingine ya Leicester City, mechi ya ligi. Kwa hiyo bado kuna mechi hizo tatu ambazo bwana Ruud ataendelea kuwa akisimamia klabu hii, lakini kuanzia mechi inayofuatia baada ya hapo ambapo itakuwa ni mechi ya Ipswich katika ligi hiyo, itakuwa ni mechi yake ya kwanza bwana Amorim kuongoza klabu hii ya Manchester United. Ningependa kuzungumzia hatima ya bwana Ruud van Nistelrooy, ambapo nimeona baadhi ya watu wakianza kutoa maoni yao kuhusu jambo hilo, na pia kuna wengine wameuliza sasa hatima yake ni nini? Je, baada ya klabu hii kupata kocha mpya bwana Ruud vipi, atabaki kama msaidizi ama atajiuzuru ama ataondoka ama itakuwaje? Kusema ukweli, ningependa kuzungumzia jambo hili katika njia hii kwa sababu klabu imetoa statement ya kwamba klabu ambayo imetoka, statement ambayo imetoka leo imesema kwamba bwana Ruud van Nistelrooy ataendelea kuwa kocha wa muda mpaka ambapo bwana Amorim atachukua timu. Hiyo inamaanisha kwamba kuna uwezekano bwana Ruud van Nistelrooy baada ya hapo hatakuwepo, lakini vile vile anaweza akawepo katika role nyingine, katika nafasi nyingine ambayo itakuwa sio interim manager, kwa sababu alishapatikana kocha mkuu wa kuongoza klabu hiyo.
Lakini ukiangalia press conference ambayo interview ambayo alifanya jana bwana Ruud van Nistelrooy, anasema kwamba yuko tayari kuisaidia klabu. Alipokuja klabuni hapo, alipewa nafasi hiyo na Erik ten Hag, alifurahi kwa sababu alifurahi kutumikia klabu anayoipenda na kuweza kuisaidia katika kadiri anavyoweza. Na pia amesema kwamba hadi sasa bado yeye ni kocha wa muda na alikuwa kocha msaidizi, lakini ana mkataba wa kocha msaidizi ambao una misimu miwili, ambapo ni msimu huu ambao unaisha au unaendelea mpaka mwakani Mei, lakini pia msimu unaoanza mwakani Mei mpaka mwaka unaofuatia Mei. Akisema kwamba alikuwa na misimu miwili akiwa kama kocha msaidizi, kama assistant coach. Kwa hiyo inamaanisha kwamba bado mkataba wake upo, na walipovunja mkataba na Erik ten Hag hawakuvunja mkataba na Ruud van Nistelrooy. Kwa hiyo bado hatuna clarity kujua itakuwaje baada ya hapo, lakini Van Nistelrooy mwenyewe anasema yuko tayari kuendelea kusaidia klabu katika nafasi yoyote ambayo atapewa. Lakini kwa upande mwingine pia habari za kuhusu bwana Amorim zinasema miongoni mwa vitu ambavyo klabu imenegotiate naye ni kuhusu benchi lake la ufundi, ambapo kuna uwezekano mkubwa sana akaja na benchi lake la ufundi, angalau kocha wake msaidizi na kocha mwingine. Kwa hiyo ikiwa itakuwa hivyo, maanake huenda nafasi ya kocha msaidizi ya bwana Ruud van Nistelrooy ikawa haihitajiki tena, labda atapewa jukumu lingine ama ataondoka. Kwa hiyo katika swala kama hii, nafikiri ni vizuri tuendelee kusubiri tuone baada ya kukamilisha utaratibu wa kumteua kocha huyu mpya na kuanza kazi, tutaona hatima ya bwana Ruud van Nistelrooy. Jambo lingine ambalo ningependa kuzungumzia ni maoni ya watu wengi ambao baada ya kuona klabu ikishinda goli 5-2 na kucheza mpira mzuri sana wakaanza kusema kwamba kwa nini tusimpe timu bwana Ruud van Nistelrooy? Oya, mimi nakwambia ule ni mtego. Ukijichanganya utakuja kuniambia nilisema. Tulifanya jambo hilo hilo kwa kocha Ole Gunnar Solskjaer. Solskjaer alipoingia katika klabu hili alikuwa ni kocha wa muda, ambapo alikuwa nafasi ya kuwa kocha muda kushikilia timu hadi kocha mwingine apatikane. Kama unavyojua kuna bouncing ya new manager, lakini pia ukiwa kocha wa muda pia kuna vitu ambavyo unajaribu kufanya kujaribu kuprove kwamba wewe una ubora wa hali ya juu sana. Ole Gunnar Solskjaer akashinda mechi zaidi ya 10 mfululizo, ikiwa mechi ya PSG na kumtoa katika Champions League. Klabu kama tunavyojua kipindi kile ikaamua kufanya maamuzi ya kumpa mkataba wa kudumu na akawa kocha kudumu. Unakumbuka kilichofuata baada ya hapo? Wewe unakumbuka, mimi pia nakumbuka. Baada ya kupewa mkataba mambo yakaanza kuharibika. Kwa hiyo kwa kawaida makocha hawa wa muda wanaweza kufanya vizuri, lakini sio guarantee kwamba ukimpa ukocha wa kudumu atafanya vizuri zaidi au ataendelea kufanya hivyo kama ambavyo anafanya. Kwa hiyo huu ni mtego. Ruud van Nistelrooy bado sidhani kama ni kocha ambaye yuko tayari kusimamia klabu kubwa kama Man United katika capacity ile. Ikiwa Erik ten Hag na wengine wameshindwa, sioni kama kuna sababu yoyote ya kumwamini Ruud van Nistelrooy ambaye ametoka PSV. Nafikiri ni vizuri kama kocha anayekuja angalau kidogo ana uzoefu, ameshinda baadhi ya makombe, amepitia changamoto mbalimbali. Nafikiri huyu kidogo anaweza tunaweza angalau tukawa na matumaini sana kumwelekea kuliko kumwamini Ruud van Nistelrooy. Lakini akiendelea kupewa nafasi kama kocha msaidizi pia inawezekana, lakini kuwa kocha mkuu sidhani kama ni uamuzi mzuri, na kuamua kuchagua kocha mapema hivi ni jambo ambalo limeonyesha kwamba Ineos wamekuwa wakifanya kazi hii behind the scene, kwa sababu spidi ya kumteua kocha mpya imekuwa spidi kubwa sana ambayo watu wengi hawakutarajia. Kabla ya Ineos hajachukua timu hii, jambo kama hili lingechukua muda mrefu sana. Ungeshangaa labda Ruud van Nistelrooy anakaa msimu mzima, labda anakuja kuchukua kocha mwingine baada ya msimu kuisha, au tungemchukua miezi kadhaa kabla ya kupata kocha mwingine. Lakini inaonekana, nafikiri walishapanga kumfukuza Ten Hag muda mrefu. Kilichokuwa kinafanyika, nafikiri walikuwa bado wanajaribu kutafuta replacement ya kocha mwingine ili kwamba wakifukuzwa wakae muda mfupi wao washapata kocha mwingine. Na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Ineos wanaongoza hii club kwa njia tofauti na ile ambavyo tumezoea. Kwa sababu utagundua kama baada ya kumfukuza Ten Hag, ndani ya siku ile ile kesho yake tu tukapata taarifa kwamba tayari washaanza mazungumzo na Sporting kuhusu kumchukua kocha wao Ruben Amorim, na baada ya siku mbili baadaye leo ametangazwa kama kocha mkuu wa klabu. Speed ya kufanya maamuzi, speed ya kunegotiate, speed ya kufikia makubaliano ya kufanya vitu kama hivi haikuwa kawaida ya klabu hii, na hiyo inaonyesha mabadiliko makubwa ambayo Ineos amekuja. Kwa hiyo katika jambo hili naweza na hapa big up Ineos, wamefanya vizuri na nafikiri pia wamefanya uamuzi mzuri kumpa kocha huyu nafasi, sababu ameshaonesha ubora wake katika klabu ya Sporting ya huko nchi ya Ureno.
Lakini tunapaswa kutarajia nini kuhusu kocha huyu mpya anayekuja? Vipi kuhusu aina ya mchezo ambao anacheza? Vipi kuhusu wachezaji ambao Erik ten Hag aliwasajili tukiamini kabisa ni wachezaji wa Ten Hag? Vipi huyu kocha anayekuja itakuwaje kuhusu? Maswali haya matatu tutazungumzia katika video nyingine. Tafadhali subscribe hapo chini, tuachie comment yako, tuachie like, share video, tuachie pia maoni yako, lakini pia hakikisha kwamba unatazama video nyingine ambayo inafuata, kwa sababu katika video hii tutazungumzia aina ya mchezo ambao anacheza, tutarajie nini, lakini pia tuzungumzie baadhi ya wachezaji ambao Erik aliwasajili na tukiamini kabisa hawa ni wachezaji wa Erik. Vipi itakuwaje kuwahusu? Ruben vipi ana mpango wa kuwafukuza, labda ana mpango gani? Tutazungumzia mambo hayo katika video nyingine. Ikiwa kuna jambo lingine pia ambalo ungependa tuzungumzie pia unaruhusiwa kuandika kwenye comment, na pia unaweza kutuandikia pia kule Instagram na maeneo mengine ili tuweze kuzungumzia habari hizo kwa kina. Kwa sasa ni hayo, na naomba nikuache na hilo. Kumbuka kwamba sasa hivi tuna kocha wa Kireno mwenye umri wa miaka 39, na jambo zuri ni kwamba kocha huyu bwana ana ndevu na nywele za kutosha. Kwa sasa nikuache na jambo hilo na kutakia wakati mwema. Jina langu naitwa Dr. Nandez. See you soon.
Dive into the world of sports with United TZA.